Mohamed Dewji Mo kuwapigia simu wajumbe wa bodi ya klabu ambao wanatokana na upande wake aliowateua, kwa maana hiyo kutaka kujiuzulu nafasi zao hizo. Sasa hili nikawa mimi najaribu sana kupita kwenye ukurasa rasmi wa Simba, labda huenda tutapata taarifa yoyote, lakini hola, mpaka hivi tunavyozungumza hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa, lakini hiyo ndo taarifa ambayo ilikuwa imezunguka sana jana, na tukasema sio vibaya sasa tubishe hodi kwa baadhi ya wajumbe wenyewe.
Ndio. Hola. Ndio. Ni kweli na tumepata nafasi ya kuzungumza na mbunge wa jimbo la Mlalo Tanga, ambaye alikuwa mjumbe wa bodi na kwa upande wa mwekezaji namzungumzia Rashid Shangazi, kuweza kumsikia, lakini kwanza akitueleza sababu za wao kuamua kukaa pembeni, akijizungumzia yeye na wenzake pia tutakuja tuwazungumze kwa pamoja.
Ndio. Yeye mwenyewe, kwa sababu kuna taarifa ya wengine tayari na wengine wamegoma, si ndio?
Ndio. Wote sasa hivi inaonekana ni wote tayari tu.
Au sasa hivi wote tayari? No, haya tumsikilize Mheshimiwa Rashidi ya Shangazi.
Kama sehemu ya uwajibikaji, kwa sababu mwenendo wa timu haukuwa mzuri na wanachama wenzangu, mashabiki wana manung'uniko na miongoni mwa manung'uniko ni kuona kwamba labda bodi management tulishindwa kuchukua wajibu wetu vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unawajibika ili katika kutengeneza utawala bora ili na wengine waje waweze kusukuma gurudumu. Kwa hicho kinachotembea kwenye mitandao ni ukweli, ni sahihi kwa upande wao.
Lakini Mheshimiwa Shangazi, inasemekana kwamba mmeshinikizwa kujiuzulu, sio kwamba mmejiuzulu wenyewe kwa kupenda, manake mwekezaji ndo amewataka mjiuzulu.
Hiyo ni mambo tu ya kwenye mtandao, unawezaje kushirikishwa? Hili ni jambo ambalo kila mmoja ameteuliwa kwa wakati wake na kwa tarehe yake. Ila kuna swala la kujitathmini, na inawezekana tu kwamba jana labda ni mwisho wa mtu wa mwisho kujiuzulu, lakini kwa taarifa zako tu naweza nikakwambia ni kwamba mimi binafsi niliandika barua takriban wiki moja iliyopita, kuna wengine zaidi ya mwezi mmoja sasa. Ni aina tu ya uwajibikaji na kujitathmini, lakini swala la uwajibikaji sio swala geni kwa mtu yeyote ambaye anajua uongozi, kwa sababu ni namna tu ya kujipanga ili kuipa taasisi pia nafasi ya kupumua.
Kuna mtu anaweza kawa anajiuliza kazi zenu kubwa za wajumbe wa bodi zilikuwa nini? Kwa sababu inaweza kuta mnalaumiwa nyinyi, lakini kumbe sio nyinyi ambao mlikuwa mnahusika moja kwa moja, mheshimiwa.
Mimi nitazungumza kwamba ziko aina nyingi za bodi. Kuna bodi za ushauri, kuna bodi za usimamizi, kuna bodi za utawala na kadhalika. Sisi ya kwetu ni governance board, ni bodi ya utawala, inaongoza kupitia management. Yule CEO na timu yake wale ndio watendaji wa kila siku wa klabu. Sisi kazi yetu ni kuisimamia sasa ile management. Kwa hiyo management inapokosea, kwa kuwa haitokani na wanachama, inatokana na ni watu ambao wameajiriwa, basi wanaopaswa kuwajibika ni wale wanaowasimamia management. Kwa hiyo ni kweli unachosema, si direct kwamba lazima makosa hayo yawe yamefanywa moja kwa moja na bodi, lakini kwa kuwa sisi tumepewa dhamana ya kusimamia, maana yake tunaowasimamia wasipo kidhi mahitaji au matakwa ya klabu, maana yake sisi ambao sasa tumepewa dhamana na wanachama kwa niaba ya wanachama ndio tunapaswa kuwajibika. Kwa hiyo ni jambo jema na ni utamaduni mzuri, tofauti na tamaduni za zamani za kuanza kupinduana na kufanya mapinduzi. Hii ni jambo jema ili sasa wale wenye uwezo wa kuweza kusukuma hapa basi waweze kuchukua nafasi na timu yetu isonge mbele. Mwisho wa siku wote tunahitaji kuiona Simba ikifanya vizuri, ikichukua vikombe, na ndio furaha ya kila mwana Simba.
Lakini nyinyi kama wasimamizi, mheshimiwa, mkiamua sasa kukaa pembeni wote na wale ambao mlikuwa mnawasimamia ambao walikuwa wanafanya kazi za kila siku za Simba bado wapo, manake tatizo limetatuliwa kwa namna moja ama nyingine unavyolitazama.
Sisi tunatokana na mwekezaji wa upande wa mwanachama bado wapo. Kwa hiyo ili kukamilisha safu ya bodi, maana mwekezaji tumempa nafasi sasa ya kuweza kuteua safu mpya ambayo itaungana na wale wa wanachama waweze kukamilisha muundo mzima wa bodi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mwekezaji kwa kuwa ameshaona hali hii atateua labda ndani ya kipindi kifupi ili shughuli nyingine zisiweze kukwama.
Haya, huyo ni aliyekuwa, maana jina linabadilika sasa kutoka mjumbe mpaka aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mbunge pia wa Mlalo, Mheshimiwa Rashid Shangazi akizungumza na mwenzetu Abdulrazak Majidi kufuatia hili ambalo lipo hivi sasa mbele yetu na kukiri kwamba ni kweli hilo limetokea na akiwa miongoni mwao yeye aliamua kufanya hivyo mwenyewe mapema kabisa.
Anasema wamewajibika. Hali ilivyo imebidi wawajibike tu wao. Na wala hawajalazimishwa na
Hawajalazimishwa. Na unakumbuka Jeff jana Ulisema hili, yani kwamba mtu kama hujaona utoshi sehemu unaweza na ndio kilichoonekana hivyo, na ndio maana mwanzo wengine wale wakawekwa kando kabla ya kurejea wale ambao tulikuwa tunawazungumza.
mwekezaji.
Inaonekana hivyo, lakini mimi naona kuna kitu kikubwa zaidi tu ya yale ambayo tunaambiwa kwamba timu haijafanya vizuri.
Zaidi ya hili.
Kwa sababu kwa mfano kama huyu tuliyezungumza naye, yeye uhusika wake labda kuisaidia timu itwae ubingwa ni kitu gani? Yaani ni kitu gani ambacho yeye alifanya ambacho kilipelekea labda kocha akashindwa kufanya wajibu wake vizuri? Ni kitu gani kilipelekea labda mchezaji fulani akashindwa kutimiza wajibu wake vizuri? Kwa hivyo ambacho naona mimi ni
Kama ni kusimamia kila kitu, sina maana hata kwenye mambo ya usajili pia.
Ndio nasema ambacho mimi naona kuna forces ambazo ziko katika mapambano ndani ya Simba. Na haya mapambano sidhani kama moja kwa moja yanahusu upatikanaji tu wa point tatu.
Mwingine anaweza kana anajiuliza mapambano ya aina gani? Jeff, utarudi hapa na kuendelea hapa tukilitazama hili la Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Jeff, ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Yeah, nilikuwa nasema kwamba mimi naamini hapa kinachogomba sio issue ya Simba kufanya vibaya. Kuna interests kubwa zaidi tu ya kupata ubingwa, zaidi tu ya kusema kufanya vizuri, kwa sababu kuna vitu mimi katika hali tu ya kawaida siafikiani navyo. I don't think kwamba eti ukiwajibisha kwa mfano kamati ama wajumbe kama hao kwa sababu ya issue ya usajili,
Ndio.
Do you think kuna mtu ambaye anasajiliwa alafu top management kwa maana ya investor anakuwa hana taarifa?
Haiwezekani.
So kama hiyo collective responsibility na wahusu wajumbe, kwa nini imuepuke investor?
Kwa hiyo unataka kusema?
Nadhani ninachosema kinaeleweka kwamba
Yani kifupi
Yani hapo si ndio nasema
kwa nini
Mo naye atoke
hapo mwisho unamaanisha nini?
wajibike wajumbe alafu
na Mo abaki.
Top anabaki.
yule wa juu? Manake siku zote watu tunasema kwamba samaki akioza mmoja ni wote. So you can tell me kwamba eti unaweza ukamuisolate investor na hawa wengine kwamba eti it's their fault, alafu huyu ambaye sisi manake icon wa Simba nani?
Lakini
Manake hao wengine hata majina yao sembuze kuna baadhi ya watu hata hawajui.
picha ilivyo ya Simba kwa sasa Jeff ni kwamba
Au labda sorry, kabla hujauliza swali lako. Is it a case kwamba investor yeye alikuwa hayupo, kawaachia watu wengine waongoze Simba alafu sasa hivi ndio anarudi ama
Ndo hapo nilikuwa nataka kusema kwamba kwa mfumo wa Simba inavyokwenda kwa sasa, na kama tumemsikiliza Shangazi vizuri, anasema kwamba wao pamoja na wajumbe kutoka upande wa wanachama ndio walikuwa wanawasimamia wale watendaji wa kila siku wa club. Hapo Mo hayupo, Mo wale ndio wawakilishi wake. Kama wale wawakilishi wake wameshindwa, yeye ndo kawachagua wakamwakilishe pale kwenye bodi. Mo yeye kawateua wakamwakilishe pale.
Kawateua.
Manake wale ndo wameshindwa kwa upande wa Mo, kwa hiyo wanawajibika. Sasa kwa nini Mo awajibike? Kwa sababu yeye Mo hayuko kwenye vikao vya Simba vya kila siku. Ana watu wake ndo akina Shangazi sasa wanamwakilisha yeye. Alafu kuna wengine wanatoka wa Mangungu wanaingia kwa pamoja wanawakilisha klabu iende mbele.
Wewe umeridhika tu hivyo kwamba kwa mfano Shangazi anasema kwamba bana sisi tumeshindwa kusimamia hilo tu linatosha mtu kujiuzuru?
Yani kama wao wameteuliwa na Mo waende kumsaidia pale na wameshindwa kufanya kile ambacho yeye alitegemea wakifanye, wakijiuzulu si iko sawa sawa?
Wilson Oruma, kwa upande wako hii issue ya Mo kuzungumzwa, Mo kila siku Mo, naona sasa amemuingia akaamua sasa naye atoe makucha yake kuamua kufanya hile ambalo amelifanya. Sasa watu wajiuzulu, naona sasa nyie ndio hamfanyi kazi labda ambayo mnastahili kuifanya. Sasa ili tupate Simba mpya ni lazima mabadiliko yaanzie hapa.
Na ameamua kuanza na watu wake.
Yes, na watu wake ambao yeye mwenyewe amewateua.
Wanasema ukiona kiza kimekuwa kikali, unajua asubuhi inakaribia.
Hata ukiona moshi unafuka sana ujue kuna moto hapo.
Umeelewa? So Kiza kinachoonekana Simba kwa sasa ni unajua tu kwamba asubuhi inakaribia, na asubuhi maanake ni kutafuta solutions au ni kupata majibu ya maswali mengi ambayo Simba wako nayo kwa hivi sasa. So far tunasikia vitu vingi sana. Tunasikia vitu vingi sana. So far unasikia kuhusiana na kwamba of course Mo amefanya hayo maamuzi ambayo amefanya kwa maana ya wajumbe wa bodi wa upande wake kuambia kwamba wajiuzuru, si ndio?
Ndio.
Na kuambia hivyo maana yake ni kwamba wameshindwa kuleta majibu, si ndio? Wameshindwa kuleta majibu ambayo yeye Mo alikuwa anategemea kutoka kwao. Kwa sababu unajua mwisho wa siku hivi vilabu vya Simba na Yanga, mkate na siagi wa kila siku ni kuhusu matokeo. Ni kuhusu tu kupata matokeo. Yaani hata katika hii hali, katika haya maswali ambayo yako hivi sasa, si ndio? Unasikia kwamba sasa Mo kwa mfano sasa hivi anapendekeza kwamba wajumbe kwa upande wa bodi wajiuzuru. Si ndio? Watu wanajiuliza, hii bodi, hiki chombo cha bodi kilikuwa na uhalali wa kuweza kuwepo, si ndio?
Maswali mengi hapo yataanza kuibuka.
Maswali mengi yanakuja. Hiki chombo kama cha bodi kilikuwa na uhalali wa kuwepo kwa sababu so far kwamba mchakato wenyewe wa transformation bado
Haujakamilika.
haujakamilika. Si ndio?
Ndio.
Na compliance, sawa, ili Simba iweze kwenda kwenye hayo mabadiliko, compliance kama club walipaswa kufanya vitu gani? Si ndio? So kuna compliances kama kwa mujibu sasa wa kanuni na sheria za BMT, si ndio? Kwamba vilabu na vilabu vya wanachama ambavyo vimeundwa na wanachama, si ndio? Vilabu na vyama ambavyo vimeundwa na wanachama, kama wanaenda kuuza hisa, si ndio? Maka kwenye ugawaji wa hisa 51% inapaswa kubaki kwa wanachama, si ndio? Na kama kuna wale ambao wanataka kununua, si ndio? Zile 49% zinapaswa kugawiwa, si ndio?
49%.
Kwa watu ambao hawawezi kupungua watatu, si ndio?
Lakini so far ndo anayo mtu mmoja.
So far iko nayo mtu mmoja. So yanakuja haya maswali mengi, lakini unajiuliza haya maswali yangeweza watu wangeanza kuyauliza kama Simba ingekuwa bingwa msimu huu?
Sidhani.
Au do we think kwa mfano kile ambacho kinaendelea upande wa pili wa Young Africans, sisi tunafikiri kwamba ni mchakato wao ni perfect, kwamba hakuna maswali.
Haiwezekani.
Maswali yapo. Lakini kwa sababu gani haulizi?
Kwa sababu wanafanya vizuri.
Kwa sababu timu inashinda. Umeelewa? So mkate na siagi wa hivi vilabu vya Simba na Yanga always ni kuhusiana Ni kuhusiana na matokeo mazuri ambayo yanapatikana kiwanjani.
na matokeo yaliyochanya.
Umeelewa? So Mo ana wajibu wa kufanya hiki ambacho amekifanya, si ndio? Kuwajibisha watu wa upande wa bodi wake pembeni, waje watu wapya, si ndio? Kuleta majibu ya changamoto ambazo ziko Simba kwa hivi sasa.
Hivi ukiambiwa ujiuzulu Zuberi, au wewe mwenyewe uamue tu kujiweka pembeni mapema kabla ya kauli kutoka kwa mwekezaji kama hivi, hii si inakuwa tu umefurushwa au?
Kuna namna mbili ya kujiuzuru. Unaweza kujiuzuru kwa maana ya kwamba unaona mimi hapa inatosha. Kuna kujiuzuru kwa shinikizo.
Hiyo ya shinikizo ndo naiangalia mimi kwa njia ni kama vile
inaweza ikawa isiwe sawa sawa kwamba bwana wewe toka mtu mwingine na yeye Mr. Kinongwa, achana tuache na hii. Lakini mimi nikilitazama la Simba haswa namna alivyoanza kusema Jeff, unajua wanasema mzigo kubadili bega haupunguzi uzito. Kinachotakiwa ni kupunguza uzito wenyewe moja kwa moja. Shida ya Simba ni mfumo mzima wa uongozi wao. Ukiondoa hilo alilosema Shangazi. Shangazi anasema sisi ni wasimamizi, sio? Dhidi ya kamati tendaji ambayo ndio ina CEO, na huko ndo kuna hizo idara ambazo tunaziona hazijafanya vyema. Lakini usimamizi peke yake ni shida. Ukija ndani ni pamoja na uwezeshaji.
Sasa shida ya Simba nafikiri ukiangalia kwa jumla ni uwezeshaji, tena kwenye idara moja tu ya ufundi ambayo ndio Wilson ametoka kusema hapa vizuri kwamba moja ya kitu ambacho kimeleta shida ni idara ya ufundi kuonekana ina ufanisi mdogo.
Idara ya ufundi.
Sasa hii idara ya ufundi iko chini ya nani? Si ndio eneo aliko coach, ndiko mahala hapo watu wanalalamika kwamba hatuwaoni wana DST ama sporting director. Sasa hii ilikuwa ni idara ya kuifanyia.
Mheshimiwa Rashid Shangazi kuzungumza awali na kuelezea namna ambavyo yeye aliamua kujiweka kando na kile ambacho anahisi wamekosea, na ndio maana hili kuibuka.
Ndio.
Sasa vipi kwa upande wa ushauri? Ana ushauri gani kwenye hili? Tupate nafasi ya kumsikiliza aliyekuwa mjumbe wa bodi ya kurugenzi Simba, lakini pia ni mbunge wa Mlalo.
Umoja, mshikamano ndio silaha ya ushindi kwa timu yoyote. Niwasihi sana kwamba kipindi hiki ni kipindi tu cha mpito, ni vyema sana wakawa wamoja, tukashirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunampa pia nafasi mwekezaji wetu kuweza kuunda upya safu yake na kuipa ushirikiano. Mwisho wa siku tukiwa wamoja, tukishirikiana vyema kuanzia nje ya kiwanja, tukifika ndani ya uwanja, basi hata vijana wetu ambao tutakuwa tumewasajili watajua kabisa dhana nzima ya ile nguvu moja. Kwa hiyo nguvu moja maana yake ni wote kwa pamoja tuwe tumeshikamana na tumeungana.
Mnajiuzulu, lakini mtu anaweza akasema mnajiuzulu mkiwa mna mengi moyoni mwenu, labda katika wakati ambao uko katika nafasi ya mjumbe wa bodi, ni wakati gani umekuwa mgumu sana wa kufanya kazi labda na kuona kwamba hapa nilitamani jambo hili liende lakini linashindwa kwenda, ndio maana Simba haiendi kule ambako unafikiria?
Mimi nataka niseme tu kwamba hakukuwa na jambo lolote ambalo linaweza ukasema hili ni limetoka nje ya uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Ninachojaribu kusema ni kwamba tu sisi wa Tanzania mara nyingi huwa tunapenda tu kujichulia, lakini ukifanya kwa tathmini na za kina za kisayansi, hasa sayansi ya utawala, wala hakuna kitu ambacho unaweza ukasema ni kikubwa sana. Lakini kwa kuwa mara nyingi hapa huwa tunajilinganisha na vilabu vingine kwa ukaribu, sasa mafanikio ya klabu kingine mara nyingi huwa ni sononeko kwa klabu kingine, lakini haimaanishi kwamba basi katika miaka yote hiyo hakuna kilichofanyika wala kinachoweza kufanyika kikaonekana, kwa maana kwa dhana nzima ya utawala. Haya mengine ya matokeo ya kiwanjani, hata unaweza ukawa na utawala bora na ukawa na kila kitu, lakini bado kuna nyakati ukakosa matokeo. Ndio maana kuna mahali nilitoa mfano kwamba uwekezaji ulioko ndani ya Manchester United wakati wa Ferguson na sasa huenda hauna tofauti kubwa, lakini kuna mtikisiko, sio klabu ya vikombe tena kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ni mapito, ibaki kwamba ni mapito, na kurudi nyuma maana yake ni kujipanga upya. Ukiona haswa dume la kondoo linarudi nyuma, maana yake linatafuta kasi. Kwa hiyo kasi itapatikana na Simba itaendelea kushamiri katika anga zake za kisports.
Haya, Mheshimiwa Rashid Shangazi huyo akitoa ushauri wake katika kipindi hiki ambacho Simba wanakipitia kwa hivi sasa. Wilson Oruma, nawe ushauri wako ni upi kwenye hili?
Naam. Mheshimiwa Shangazi anazungumza kuhusiana na umoja na mshikamano.
Umoja na mshikamano.
Yeah, of course ni kitu muhimu sana. Lakini of course hasa kwenye kipindi hichi ambacho tuko kwenye dirisha la usajili. Si ndio? Tuko kwenye dirisha la usajili. Simba anapaswa kufanya marekebisho ya timu yao. Lakini pia so far timu haina kocha.
Haina mwalimu.
Si ndio? Kwa sababu yote haya kama ambavyo nimetangulia kusema pale mwanzo yanaletwa kwa sababu ya matokeo mabaya ambayo Simba wameyapata kwenye hii misimu mitatu hii. Si ndio manake? Kwa hiyo naamini sehemu ya kwanza kabisa, unajua Mo of course lazima watachaguliwa, atachagua watu wengine waje kwenye bodi, kwa sababu eneo hilo haliwezi kuendelea kubaki kwa wazi, kwa sababu bodi ni muhimu, ndio chombo ambacho kinasimamia kila kitu ambacho kinaendelea Simba Sports. Kwa hiyo nafikiri haitachukua muda mrefu sana. Mo atachagua watu wengine watakuja kwenye bodi, lakini lazima kuna maamuzi ambayo yataenda kufanyika. Kwa mfano maamuzi ya kuleta kocha mwingine mpya, na I believe hili eneo la kuleta kocha mpya ni moja kati ya maeneo nyeti ambayo Simba anapaswa kuyafanya kwa utulivu mkubwa sana.
Pep Guardiola ameshawahi kuzungumza somewhere. Alisema ukipata kocha mzuri, ukipata kocha bora, kuna asilimia ana uwezo wa kusolve shida zenu kwa asilimia 50. Sio, umenipata hapo? Mkipata kocha mzuri ana uwezo wa kusolve shida zenu kwa Kwa asilimia 50.
Asilimia 50.
Unaelewa? Kwa unaweza kuona pia nafasi kubwa sana ya kocha kwenye kuleta majibu ya changamoto nyingi ambazo Simba ako nazo. Ukiona namna msimu huu ulivyokwenda, Robertinho kule ambako alitoka na timu akaja akampa Abdelhak Benchika, lakini walitegemea kama Benchika angekuja kusolve changamoto ambazo waliziona kwa Robertinho.
Benchika.
Kwa bahati mbaya Benchika hakuweza kufanya hivyo.
Changamoto zikazidi.
Na ukisikia story kutoka ndani, kuna watu ambao wanasema kile kipindi cha mwezi mmoja tu kuna watu tayari washaona kwamba Benchika hakustahili kuajiriwa kama mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja.
Hakustahili kuajiriwa kama kocha wa Simba. Sasa kama mwezi mmoja tu unajiuliza, watu walifanya homework yao ya kutosha kujua tunakwenda kuchukua kocha wa aina gani na kwa sababu ipi, si ndio? Kwa sababu hilo ni eneo nyeti sana. Sio muhimu sana kwenda kuleta tu kocha kwa sababu ana CV fulani.
CV kubwa.
Si ndio? CV kubwa na nini na nini, lazima kujua huyu ni kocha wa aina gani, kocha anasimamia vitu gani, si ndio? Na sisi kama club tunaamini na tunasimamia kwenye vitu gani, si ndio? Hilo ni eneo muhimu sana wakati Simba anakwenda kutafuta kocha kwa ajili ya msimu ujao.
Sawa.